Na kwa mamlaka niliyopewa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, naomba kumtangaza Salma Rashidi Kikwete kupitia Chama cha Mapinduzi aliyepata kura 11,690 kama mshindi wa nafasi ya ubunge, ambaye sasa atakuwa mbunge wa jimbo la Mchinga lililopo manispaa ya Lindi.
Anakabidhi vyeti sasa.
Chini ya kanuni 69 sehemu ya pili ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge za mwaka 2020, naomba kumkabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge Salma Rashidi Kikwete wa Chama cha Mapinduzi, ambaye amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mchinga lililopo halmashauri ya manispaa ya Lindi katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020.
Ajua kama
Ninachopenda tu kuambia kingine, tulikuwa kwenye mchakato. Mchakato unajumuisha vyama vingi vya siasa. Bahati nzuri tulikuwa na vyama vitatu. Kutokana na kuwa na vyama vitatu, naamini vipo vyama vingine vingi. Wale walionichagua nitakwenda nao katika kuleta maendeleo ya Mchinga, na wale ambao hawakunichagua nitakwenda nao. Wote ni watu wangu wa jimbo la Mchinga katika kuleta maendeleo yetu ya Mchinga. Halikadhalika wale ambao tuliingia kwenye mchakato, wote tutakuwa kitu kimoja, kwa sababu kila mtu alikuwa na fikra zake za kuleta maendeleo ndani ya jimbo letu la Mchinga. Kwa hiyo ninawashukuru sana wanamchinga kwa ushirikiano mkubwa walionipa. Ninawashukuru wana CCM, lakini kwa nafasi ya pekee ninakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kilitoa ridhaa ya kuniteua na kuchukua nafasi au kupeperusha nafasi ya ubunge ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nikiwawakilisha wana Mchinga. Sina cha kusema zaidi ya kuwashukuru, sina kingine cha kusema zaidi ya kuwatakia heri na mafanikio makubwa. Ninachozidi kuamini, Mchinga ni Lindi, Mchinga ni mkoa wa Lindi na mkoa wa Lindi ni sehemu ya Mchinga. Ninachosema tuendelee wote kwa pamoja kushirikiana kuleta maendeleo ya Mchinga, kuleta maendeleo ya Lindi. Nawashukuru vile vile familia yangu kwa kunisupport, kwa kuniunga mkono wakati wote, bila kumsahau mume wangu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye amenisapoti kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunafanikiwa. Asanteni sana, namtakia kila laheri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yeye naamini atashinda kwa kishindo kuendelea kuliongoza taifa letu la Tanzania, na nawapongeza wote waliopata nafasi ya kuendelea na kuendelea kukiongoza chama chetu kote nchini. Asanteni.